Una cha kuniambia? Siku ngapi umetumia dawa? Halo. Salama, nipe muda kidogo kama dakika 10, 15 nafikiri. Njoo nipo.
Cha kukuambia ninacho, nimeanza kutumia dawa Jumatatu. Jumapili ndo nilikuja hapa, nimewaza Jumatatu nikaanza kutumia.
Mm.
Lakini mpaka kufika leo hii nilikuwa na hali ya miguu muda mwingine inauma, japo zile vidonge nilikuwa nakunywa, lakini miguu inauma.
Mm. Mm.
Na nilikuwa nikiacha kunywa dawa siku moja, nilikuwa na hali ya kama pumzi zinajaa, alafu vidonda mdomoni, yaani kunatoka toka vidonda hadi ulimini kote.
Mm. Mm. Mm.
Lakini nilipotumia hii dawa nimeona ile hali ya vidonda sasa imebaki kwa mbali, ile hali ya kama kifua kinajaa imeisha kabisa, yani niko kawaida.
Mm. Mm.
Alafu vile vidonge nilikuwa nikinywa, tumbo linakuwa kama mtu ambaye umechukua puto umepuliza inajaa.
Mm.
Kama baada masaa 5 au 6 ndio inapungua. Lakini hii dawa nikinywa nakuwa tu na hali ya kawaida kama nimekunywa maji au soda. Tumbo jepesi liko kawaida.
Mm.
Na toka nianze zile dawa nilikuwa siwezi mimi kuzunguka, yani labda nimeenda Kariakoo nikashinda nikazunguka kutwa mzima madukani mpaka jioni, nilikuwa sina hiyo hali.
Mm.
Sasa hivi toka Jumatatu tuna shughuli, lakini toka Jumatatu sijawahi pumzika na miguu hainiumi. Niko vizuri. Mpaka ikafika muda
Mm.
Mungu mwema.
Mm.
Na nikasema usioamini. Mimi nikasema yoyote atakayekuwa karibu yangu, iwe rafiki iwe ndugu, mimi kwa kweli nitamleta.
Mm. Mm. Mm.
Wallahi la Mungu shahidi.
Sijakuelewa, hebu rudia.
Yaani najiona nimepona, japo sijajua matokeo yatakuwaje, lakini najiona nimepona kwa hali niliyokuwa nayo.
Ulikuwa na hali gani? Dawa umeanza Jumatatu, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, leo Jumapili saa 8:12. Kabla ya masiku haya ulikuwa na changamoto gani? Baada ya masiku haya kipi unaweza ukanihadisia?
Kabla ya masiku haya ya kutumia dawa, nilikuwa na changamoto ya miguu. Nikasema miguu inauma juu ya kunywa vile vidonge, lakini miguu ilikuwa inauma. Nilikuwa nikizunguka sana, miguu inajaa, inavimba yani. Nilikuwa siwezi kutembea kwa umbali labda kutwa kama hivi nikazunguka kutoka labda saa 1 asubuhi nikawa niko kwenye mzunguko labda mpaka saa 12 jioni. Nilikuwa siwezi kwa sababu miguu ilikuwa inauma na inajaa. Lakini toka nilipoanza dawa Jumatatu sijawahi kukaa nyumbani nikakosa kuzunguka, na nimezunguka na miguu yangu ni hii iko vizuri, haivimbi na haiumi. Hilo la kwanza. La pili, nilikuwa na hali ya kifua. Yaani nakosa kupumua, yani katika upumuaji ule haupumui vizuri, unakuta kama unabanwa, pumzi zinajaa, yani unakuta kama mtu kapuliza mvuke unajaa. Lakini ile hali yote imekwisha. Na nilikuwa mdomo unakuwa na vidonda. Yaani vidonda kabisa, ulimi wote unakuwa na vidonda, sehemu za umu za ndani zote unakuwa na vidonda. Humu wote vidonda vimeisha. Imebaki tu kwenye ulimi kwa mbali, kwenye mabega, mikono ilikuwa ikiuma. Yote imeisha. Yaani yote imeisha. Tumbo ilikuwa inajaa gesi, sijui ni gesi, sijui ni nini, kwa sababu ilikuwa linajaa. Imeisha hiyo hali. Kweli mimi kwa mwili wangu niko hivyo.
Okay.
Kwa hiyo mimi nasema nimeiamini 100%. Japo kuna watu wengine hawaamini, lakini mimi 100%, kwa sababu toka ile siku mimi sijanywa vidonge kwa mimi. Toka siku nimeondoka hapa, siku ya pili yake nilipoanza dawa yako, sijanywa kidonge hata kimoja.
Vimekukera nini?
Ni kwa sababu dawa nimeiamini mpaka nimeinuka, nimekuja kuinunua, niliamini kwamba napona. Kwa hiyo nikasema sioni sababu kwanza kutumia hivi vidonge.
Okay.
Dokta, unapoendelea na hiyo, nilikuwa nataka kujua kwamba labda nimetumia hii dawa nikawa nimepona, nimeshapona tayari. Je, kwa sababu hii dawa ulizungumzia na virutubisho vya kufanya mwili uwe sawa, homa za mara kwa mara zinakuwa hazipo. Kwa hiyo kuna yani kwamba ninapohitaji kuendelea natakiwa ninunue package tena mzima au labda naweza nikanunua baadhi ya dawa. Ndio swali langu, kama mtu kashapona tayari.
Swali la pili.
Ni hilo tu.
Una uwezo wa kununua kipimo kingine tuthibitishe au
Na
unao? Basi nunua kingine.
haya, sawa.
Halo.
Ulisema nitafute saa tatu?
Niko ofisini lakini na kazi ya kupima. Kuna mtu naangalia kipimo chake hapa mpaka dakika 20.
Kama dakika 20.
Ndio nitakuwa huru.
Haya.
Kiandike kila kitu vile vile, alafu mimi nitapima.
Tarehe sawa.
Tarehe tayari, saa tayari.
Namba ya kadi.
Unapoenda kuanza dawa unakuwa na mtu ambaye umemwandika pale afahamu kwamba wewe ni mgonjwa kama ni ndugu yako. Mimi nilimwandika dadangu. Nilipopata wazo la kuja huku baada ya kukuona, nikamwambia dada, kuna mtu nimemuona mtandaoni ana dawa ya kutibu. Kwa dadangu anaishi Mbeya. Nikamwambia dada, natafuta hela kwa juhudi yote mimi naenda. Akaniambia sawa. Nilipokuja, niliporudi siku ya pili, nikamwambia dada, mimi dawa hizi sinywi vidonge. Akaniambia unahisi na uhakika? Nikamwambia na uhakika. Nikasema nina uhakika kwa sababu baada ya kukutwa na hili tatizo, tatizo ni gumu sana. Siku moja niliswali usiku nikamwambia Mungu, kama kuna dawa duniani wa huu ugonjwa, naomba unikutanishe nayo hiyo dawa na mimi inikute. Nakumbuka niliomba karibu siku 3, naamka usiku naomba. Kwa siku nikamjibu dadangu nikamwambia, dada, mimi naona Mungu ndio huyu mtu kanikutanisha naye. Dadangu akasema haya, kwa sababu unajua imani ya Mungu, kila mtu na imani yake. Akawa kama vile anashaka yani. Unajua mtu anaweza ukawa usiwe ile umesoma sana, una dini sana, lakini kuna ile kitu imani, yani unasema hii ni kweli. Dadangu akatia shaka akasema haya, sijui, lakini haya, mimi nikasema mimi kama nilimwambia Mungu huyo ndio mtu wa kunitibu. Basi nikaanza ile dawa. Kila siku dadangu ananipigia simu, vipi leo ulipoamka? Kwa sababu sinajua vidonge sinywi. Kwanza, vipi leo ulipoamka? Mwili unausikiaje? Nikamwambia dada, yani mimi miguu imepoa kabisa, haivimbi, na miguu ilikuwa inavimba. Nikamwambia dada, nilikuwa napumua kwa shida sana, na siku nikichelewa tu kunywa vile vidonge, nikatokea dharura sikunywa labda hata siku hii moja au nikapitiliza, kifua kinabana sana, ninapumua kwa shida, pumzi zinajaa, yani kama kuna kitu kinajaa. Kikijaa kile kitu kinatoka mvuke fulani ambao unakuja unasikia mpaka kwenye kinywa. Upepo si upepo, pipi si pipi, kama ladha ya pipi kifua, lakini ni kali ambayo inatoka mpaka kwenye kinywa kama inapuliza. Ukichelewa tu kunywa vile vidonge, kwa mimi ndio ilikuwa inatokea hayo. Mbavu zitauma, miguu itajaa, mikono itauma. Lakini sasa nikamwambia dada, mimi leo nimekunywa, nimelala, vile vidonge sijanywa, hainiumi mbavu, sipumui vibaya, yaani najikuta niko vizuri, miguu najiangalia mara tatu tatu, mbona haivimbi? Siku ya pili naambia dada anipigia simu, naambia miguu haivimbi. Siku ya tatu kanipigia, kila siku napiga usiku asubuhi, naambia dada niko vizuri. Haamini mpaka leo hii. Naambia dada mimi naenda kupima. Akaniambia bado uko vizuri? Naambia mimi niko vizuri. Akaniambia haya, ukitoka nitakupigia. Nikamwambia yani aamini, kwa sababu watu wengi wanasema ukiacha vile vidonge unapata matatizo.
Nasema mimi naamini hamna hicho kitu, mimi napona. Yaani nilifurahi mpaka nilishukuru, yaani nilishukuru mpaka nilienda kutoa sadaka. Sijajijua nimepona sijapona, lakini mimi nilienda kutoa sadaka, wanajenga msikiti. Hawakujua sadaka yangu kwa ajili ya nini, lakini nilitia nia yangu sasa, Mungu, nilikuomba, niliamka usiku kwamba kama kuna dawa huu ugonjwa nikutanishe nayo. Kwa mimi na imani kwamba ndio tayari nimeshakutana nayo na nishapona. Nikaweka bahasha yangu ya sadaka nikapeleka kwa ajili ya kujenga msikiti. Hapo sijapima, lakini tu jinsi mwili unavyosikia. Zile dawa hata kama unasogeza muda wa kuishi, lakini asiyekunywa hawezi kuzijua, ila kila aliyepitia kama mimi nahisi ana lake la kuongea.
Aliopitia.
Anti Sifa. Mimi nilikuja kwa singano ndo narudi. Ila kidogo tunapo ndo kwa mbinde. Nimeweka mwenyewe. Kakataa kuniwekea, kanipa lakini kaweka mwenyewe. Umepata nini? Nini? Uwe na kutosha, we mdogo, mimi si kwa sababu mnene kidogo. Acha tu njoo uchukue yuku. Basi hivyo vistoni angekuwa Mwajuma kama yupo naye angejaza kwenye nguo yake. Haya sawa. Mimi najua jinsi ya kuweka. Ile bastola wamechomeka, kuna mashine ambayo ya kuchomeka alafu ndo inaunganishwa kwenye umeme, unapakaza ule unani unaotoka ndo unabandika kwenye nguo. Haya basi baadaye. Haya sawa. Saruni hamna, lakini nilimsikia pale nani Ashura kwamba kuna mtu anakuja kuwafanyia makeup wakina Sham. Basi tafuta tu saruni huko. Tushavipakilia sisi vinywaji tumeviweka pale, wamesema baadaye wanavijaza. Yeah. Haya. Yaani nasema aliyepitia kivipi? Yaani kwamba aliyepatwa na hili tatizo, akapata huu ugonjwa, akaanza dawa vile vidonge. Kila mtu anaijua habari yake. Kabisa kabisa, na imani. Kila mtu kabla sijapata kaka, kuna rafiki yangu alipata ugonjwa wa kike anaitwa Zuhura. Sema sina mawasiliano naye, lakini nitamtafuta kwa hali na mali nimpate. Nitaongea naye, najua atakuwa na imani ya kwamba nikiacha vidonge nitakufa. Lakini nitaongea naye, nitamtafuta. Zuhura, wakati mimi sina ugonjwa, Zuhura alikuwa hanywi zile dawa, asipokunywa anaumwa sana. Nilikuwa naambia Zuhura, jitahidi tu unakunywa, utafanyaje, nambembeleza. Akaniambia Dawada, wewe hujui tu hizi dawa ni kali, zinamuumiza vibaya. Yaani alikuwa anaongea mpaka analia. Mimi sasa sijui ukali wake. Ila nilipopata. Astaghfirullah alazim.
Okay, sasa maana kuchukua kipimo cha pili nilikuwa nataka kuthibitisha majibu ya kipimo cha kwanza.
Kwa mimi sitakiwi kuita positive, ila nitakupa muda wa siku 15 ili nithibitishe nilichokiona. Nimerekodi kwa dakika 20, lakini inaonyesha kama maambukizi umeyapata jana au juzi. Damu bado haijathibitisha kuwa kabisa wewe ni positive. Kwa ushauri wangu, nenda katumie dawa kwa uadilifu, kwa umakini. Ndani ya hizo siku nilizokupa, naamini tutakuwa tumemaliza. Ukiwapiga picha mtumie na wewe mwenye mashaka huko Mbeya, itamsaidia.